Msemaji jeshi sekta operesheni Sokola ya pili kusini, Luteni wa pili Mbuikalo Njerigen amekanusha taarifa kwamba FARDC na Wazalendo wamerudisha udhibiti wa Minembwe. Taarifa rasmi ya Luteni Rigen Jumatatu Februari 2 mwaka 2026 inasema Minembwe bado ipo chini ya kundi la waasi la Twirwaneho, washirika wa muungano wa M23 AFC. Hata hivyo, operesheni za kijeshi zinaendelea kwa lengo la kulikomboa eneo hilo. Msemaji ameonya wananchi na vyombo vya habari kuzingatia taarifa rasmi pekee. Sekta ya Lulenge wilaya ya Fizi imeanza kurejelea hali ya usalama baada ya vizuizi vya barabarani vilivyowekwa kinyume cha sheria na makundi ya wazalendo kuondolewa. Mkuu wa sekta Zawadi ya Bandelwa Abambe amethibitisha kuwa kuanzia Februari 2 mwaka 2026 vizuizi vya kulipa barabarani viliondolewa rasmi kuanzia Maindombe hadi Kilembwe na kuendelea Februari 3 katika barabara ya Maiyamoto, Lumembe na Katupu. Hatua hii inalenga kurejesha uhuru wa usafiri, kuimarisha biashara na kupunguza hofu miongoni mwa wananchi.
Kisha kusikia malalamiko ya raia ya Lulenge juu ya mabarrières, ndio maana mimi nisema nisimame hapa. Malalamiko zote zenye raia ya Lulenge iko nalalamika, mimi niko naisikia na sinyamazi, sababu kama ni maconseil de sécurité na batoto yetu bazalendo tuishazifanya Kilembwe sana juu ya batoto yetu batoe hizo mabarrières mais habasikie. Ilinibidi mimi mwenyewe nende nimuone numéro 1 Mheshimiwa Amuri William Yakutumba, sababu atoe ordre ya kutosha hizo zote mabarrières, na mimi mwenyewe nikasema ile délégation nitaenda nayo mu secteur ya Lulenge juu ya kuondoa mabarrières zote sans condition, na raia ya Lulenge ijisikie kama iko huru sawa na secteur zingine.
Pige makofi.
Na njo maana leo ninakuja na délégation ya mzee, atakuwa na habari yake. Hizo mabarrières tulianzia tangu mu secteur ya Nganja balizitoa, tukafika mu secteur ya Babuyu, tukaonana na chef de secteur, tukaonana na mheshimiwa Brown, tukaonana na administrateur wa territoire ya Kabambare, bote bakasema ifo mabarrières hata mu secteur ya Babuyu zitoke, tukaifurahia sana. Alors leo tulianzia kutoa zile mabarrières mu secteur ya Lulenge kuanzia hapa Maindombe, tunafika ku mapanda ya Kiungwe tukazitoa, tunafika Lubondoi tunazitoa, na hivi leo niko hapa Kumabunga, hii nayo mi nasema baanze ikunja nayo inatoka.
Piga mikono wa mama. Hey, Noa!
Ya maana mi niko nataka maanisha kwamba raia ya Lulenge itembeye librement, haiko mtu mwenye anatoka hapa Kilembwe
Ndio.
Filme ngisi iko natosha.
Takribani watu 100, wengi wakiwa vijana wa kiume na wa kike kutoka maeneo ya Bwito katika wilaya ya Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini, wameripotiwa kutoweka tangu Jumamosi Januari 31 mwaka 2026. Kwa mujibu wa baraza la vijana la eneo hilo, watu hao walikamatwa wakati wa operesheni ya msako iliyoendeshwa na waasi wa M23 AFC katika eneo la Bambo. Taarifa zinaeleza kuwa wakazi wa Bambo na Bugina walikusanywa kwa nguvu katika eneo la mzunguko wa Bambo Center, kisha wakachambuliwa kulingana na madai ya uhusiano wao na makundi ya wazalendo au FDLR. Baada ya uchunguzi huo, wale waliotajwa walipakiwa kwenye magari na kupelekwa kusikojulikana. Izake Kibira, afisa msaidizi wa gavana katika eneo la Bambo, amethibitisha tukio hilo. Amesema waasi walidai kutumia baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa wa uhusiano na FDLR na wazalendo ili kubaini wanaoshukiwa na kushirikiana na makundi hayo. Hali hii imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi, huku baadhi ya familia zikianza kukimbia makazi yao kwa kuhofia usalama wao.
Shule kadhaa za msingi za umma zilizofadhiliwa kupitia Efodi Caritas zilizositishwa Jumatatu Februari 2 mwaka 2026 kufuatia wito wa mgomo uliochochewa na chama kinachojiita ESPF. Mkurugenzi wa elimu Kivu Kusini ya pili Bitangalo Kisombo wa pili Lolo ametoa tamko rasmi akisisitiza walimu kurejea kuanzia Februari 3, huku akionya kuwa kutokuhudhuria kutawajibishwa binafsi. Hata hivyo, ucheleweshaji wa mishahara ya walimu unakiriwa ingawa una uwiano wa moja kwa moja na mamlaka ya mkoa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imepiga hatua ya mkakati katika sekta ya madini. Jumapili Februari 2 mwaka 2026, Waziri wa Madini Louis Watum Kabamba aliweka saini ya mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi wa jumla kati ya Falme za Kiarabu na DRC katika ikulu ya Kasra Al Watan Abu Dhabi. Mkataba huu unalenga kuimarisha ufuatiliaji wa madini ili kuhakikisha minyororo ya usambazaji yenye uwazi inayokidhi viwango vya kimataifa, kulinda na kuendeleza mnyororo wa thamani wa madini kupitia uwekezaji ulioratibiwa, kukuza usindikaji wa madini ndani ya nchi, kukuza viwanda vya ndani na kiuchumi wa kikanda, kuimarisha ushirikiano wa taasisi ikiwemo kubadilishana utaalamu kati ya chuo cha kidiplomasia cha DRC na cha Anwar Gargash. Mkataba huu unalenga kuzalisha ajira, maendeleo endelevu na kuimarisha thamani ya sekta ya madini kwa wananchi wa DRC. Hali ya kijeshi na usalama inaendelea kutazamwa kwa makini mkoani Kivu Kusini, huku sekta ya elimu na usafiri zikipata suluhisho. Wakati huo, DRC inapanua mashirikiano ya kimataifa ili kuimarisha uchumi na sekta ya madini.